Mheshimiwa Mwenyekiti na mwalimu, nimeona risala mmenisomea wenyewe. Watoto walioanza shule walikuwa 150 na ngapi? Wewe wanaomaliza ni ngapi? Kuna mtoto analipa ada? Kuna mtoto analipa ada? Mheshimiwa Rais amesema form 1 mpaka form 4 bure, form 5 mpaka form 6 bure. Ninawapa siku 7 watoto waje kwa hiari yao. Baada ya siku 7 ni vurugu kwenye familia zenu. Waleteni watoto wasome. Na sisi tunahitaji madaktari watoke Ubagwe, tunahitaji wafamasia watoke Ubagwe. Inawezekana wazazi mmeua ndoto za hawa watoto kwa sababu ya starehe zenu, wanataka wakasome tumbaku, mnataka wakaolewe. Hapana, tunahitaji watoto wasome. Nimeenda Igunda, nilitoa maelekezo, watoto wanasoma na watoto wao. Wewe kama umeoa mtoto ambaye leo alitakiwa awe hapa, kuanzia leo kamrudisha aje shuleni. Tukikukamata hatukuachii, tunakugonga uchumi ndani. Kwa hiyo niwaombe wazazi, mko hapa, waleteni watoto 104 shuleni. Tunawaanzisha waanze kusoma upya. Mwalimu, naomba mnisikilize. Nina tabia mbaya sana, lakini nina tabia nzuri sana. Waleteni watoto hapa. Paka mwayo yuko nilale kwa mahafali. Walete watoto hapa. Naomba meki lisimamie. Wawalete kwa hiari siku ngapi? 7. Kuanzia kesho. Siku 7 ni kuwaleta kwa hiari. Nje ya hapo ni kamata kamata na orodha simu nayo. Wafatwe majumbani kwao. Akiwa amehamia wilaya nyingine, nileteni orodha amehamia mkoa gani, wilaya gani, jimbo gani, tutawafata hata kama ni Mpanda Mroboka. Wataenda kusoma shule za huko huko. Tumefanya hivyo Igunda, tumefanya hivyo Uyogo, maeneo yote ambako watoto walishachijwa. Wacheni watoto wakasome. Leo Cherehani yuko hapa. Leo Cherehani yuko hapa. Nisingepelekwa shuleni. Tunataka wabunge wengine watoke hapa. Tunataka madaktari watoke hapa. Tunataka kina Samia wengine watoke hapa. Inawezekana yule ambao umemwozesha alitakiwa awe rais wa kesho. Leo mlijua mimi nitakuwa mbunge wa Ushetu? Na wauliza, mlijua? Wakati mwingine mnakaa nyumbani na watoto, kumbe mnakaa na mawaziri wakuu wa kesho, lakini umemng'ang'ania asiende shuleni. Acheni hiyo tabia, wapelekeni watoto wakasome. Kama sisi tulikosea, acheni wasikosewe hawa. Mheshimiwa Rais amesema shule mnachangishwa hela. Tumejenga shule za msingi hapo mbili mpya zote za bilioni 1 na milioni 200. Mmechangishwa hela. Sasa kwa nini mtoto asiende shule? Kwani akitoka shuleni hawezi kuchoma tumbaku? Akitoka shuleni jioni hawezi kusuka tumbaku? Na niombe wenye viti wa vitongoji mlioko kwenye maeneo ambao watoto hawa wako nyumbani kwenu, toweni ushirikiano wa kutosha. Toweni ushirikiano wa kutosha. Lazima nisimamiwe Ubagwe kwa kiwango cha kimataifa, watoto waje wasome. Hongereni sana wenye wazazi hawa. Ndio maana nimewapa zawadi wote, hata usipofaulu nitawapa 100,000 moja. Hongereni sana watoto, hongereni sana.